Mwanamke asiyevaa nikabu athim, mwanamke asiyevaa niqabu ni athima, pata dhambi. Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha aya za hijab na akazungumza aya ya niqab, aya ya hijab katika surati Al-Ahzab, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna. Sawa, ikatajwa nini? Jalabib. Na Allah katika upande wa niqab anasema wali yadribna bikhumurihinna ala jiyubihinna, wala yadribna bikhumurihinna ala jiyubihinna, yani wanawake wajitupie mitandio yao mpaka mitandio hiyo idondokee katika vifua vyao, na mtandio na kichwani unadondokea kwenye kifua ni wapi? Usoni. Sawa ikhwa. Na hili wale ambao wana baadhi ya kutubu za tafsir, kaangalie tafsiri katika surati Al-Ahzab, alitafsiri Imam Muhammad Amin Shinqiti katika Adwar Bayan, kauli yake Allah tabaraka wa taala, wa idha sa'altumuhunna mata'an fasaluhunna min wara'i hijab. Kuna maneno mazuri ameyaleta pale juu ya masala ya hijabu na niqabu kwa wanawake wa Kiislamu. KUVAA niqab kwa mwanamke wa Kiislamu ni wajibu kwa amri yake Allah tabaraka wa taala. Amri hii kama alivyoamrishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni wabora zaidi, inawahusu vile vile watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na waumini kwa ujumla, kwa mujibu wa aya qul li azwajik wa banatik wa nisaa almu'minin, kwamba aya imeamrisha wake wa Mtume, watoto wa Mtume wa kike pamoja na wanawake wote waumini. Mwanamke ambaye ni muumini anatakiwa avae hijab, avae niqab. Angalia hikma Uislamu. Mtu anapokwenda kuposa masha, mwanamke anatakiwa angalie wapi?
Usoni viganjani, viganja,
Ha? Uso na unaenda kuangalia uso na viganja kwa hikma gani?
kuwa haonekani,
Kwa sababu mwanamke haonekani. Mwanamke wa Kiislamu anakuwa haonekani uso wake wala viganja vyake, ndio maana anavaa gloves, wanavaa niqab, haonekani. Siku umeenda kuposa, ukifika nyumbani kwa binti uliyemposa, anatakiwa aondoshe niqab na aondoshe gloves katika mkono, ili uso wake naone viganja vyake. Hii ni katika kauli yenye nguvu katika aqwali za ahlul kumwangalia mchumba. Kwa unaenda kumwangalia uso na viganja kwa sababu ana uwajibu wa yeye kufunika uso na viganja anapokuwa nje au anapokuwa katika sehemu ambao wanaume sio maharimu zake. Ndio maana sheria ikasema aondoshe ili angaliwe na mchumba anataka kumuoa. Sawa? Kinyume chake tunaondosha mlango wa kuangalia wachumba. Tusiende kuangalia kwa sababu tunaona mitaani. Lakini kwa vile hatuwaoni, tunawataka wale kuwaona naenda kuangalia. Hayo limekaje kwa Mashafi?
imetulia, imekaa vizuri.
Ha? Liko vizuri. Jazakumullahu khairan. Kufunika niqab au kufunika uso mwanamke ni wajibu.